Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, umeweza kushuhudia kwa weekend hii iliyoanza, umeweza kushuhudia watu wakiweza kuingia uwanjani. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Umeweza kushuhudia katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao amecheza, hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini akiweza kuruhusu sare na kuweza kunufaika na alama 3 kwa kila michezo ambao alikuwa akiweza kucheza na mengine akitoa sare, kwa hiyo alikuwa anaweza kunufaika alama 1. Sasa unafahamu kwa siku ya jana wekundu wa Msimbazi alikuwa uwanjani akicheza dhidi ya KMC, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikwenda kupigwa pale mjini Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ukaweza kushuhudia mchezo ukianza majira ya saa 10 na kuweza kutamatika kwa dakika za mwamuzi, ukiweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kurudi kwa kishindo kizito kweli kweli. Achana na mambo ya Pascal Wawa pamoja na kocha Pablo Franco, tutakuja kuzungumza baadaye, ila sasa hivi tuzungumzie kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa michezo ambayo wekundu wa Msimbazi wamecheza na kusogezea kile ambacho ulikuwa uwezi kukipata utakipata hapa Winner Media. Bana, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi yeye ana mchezo mmoja ambao hakuweza kucheza. Unafahamu mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo uliweza kuahirishwa baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kuomba TFF kutokana na kile ambacho kilikuwa kinawapata wachezaji wa Simba. Sasa baada ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi wenye ushindi mnono, unaambiwa kwamba hofu imetanda kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo juu kule unafahamu kwamba yupo Young African. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya 16 mpaka nafasi ya mtu wa kwanza. Michezo mingapi, pointi ngapi, utajua hapa hapa. Ungana na mimi. Bana, nafasi ya 16 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 7. Nafasi ya 15 yuko Tanzania Prison akiwa na alama 8. Nafasi ya 14 yupo Biashara ya Mara akiwa na alama 8. Nafasi ya 13 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 9. Nafasi ya 12 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 9. Nafasi ya 11 yupo Kinondoni MC akiwa na alama 10. Nafasi ya 10 yuko Mbeya Kwanza akiwa na alama 10. Nafasi ya 9 yuko Geita Gold akiwa na alama 11. Nafasi ya 8 yupo Namungo akiwa na alama 12. Nafasi ya 7 yupo Azam FC akiwa na alama 15. Nafasi ya 6 yupo Mbeya City akiwa na alama 15. Nafasi ya 5 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 16, na nafasi ya 4 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 16. Nafasi ya 3 yupo Coastal Union akiwa na alama 17. Nafasi ya pili yupo Mnyama Simba akiwa na alama 21. Nafasi ya kwanza yupo Young African akiwa na alama 23. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unavyosomeka kuanzia ile hatua ya mwisho mpaka ya kwanza. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, umeonaje msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara?